Gueye hawezi tena kufunga, ndo mara yake ya mwisho. Nimeona leo amefunga goli zuri sana hili. Semaji, unalizungumziaje pia?
Yeah, walisema hivyo watu kwamba Libasse Gueye hatofunga tena.
Yes, Yeah.
Ameisha, ni machachari, sio hatari.
Ah, we.
Itakuwa kuelewa, itakuwa mwezi mtukufu.
Watu wana roho mbaya. Libasse Gueye ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa sana na unalaiti kama kila pasi ambayo Libasse anaitoa kwa maana ya pasi ya goli ingekuwa inatumika kufunga, basi Libasse angekuwa na asisti nyingi kweli kweli. Libasse Gueye na Anicet Oura ndiyo alionifanya mimi nifikiria kwamba wakati mwingine tunaweza tukamhukumu mchezaji kwamba ana asisti chache na sio mchezaji mzuri, kumbe anatoa pasi nzuri lakini hazifanyeje, hazitumiki. Kwa hiyo Libasse Gueye ni katika hao wachezaji ambao wanafanya kazi ipasavyo, wanatoa pasi elekezi, lakini kwa bahati mbaya zinakosekana. Lakini leo ameonyesha kile ambacho yuko nacho, amechukua mpira, amekati uwanja, ameingia, akapata nafasi, akashoot na ikawa goli. Ni moja kati ya goli bora sana, goli la juhudi binafsi, goli ambalo mtu amepambana kwa uwezo na nguvu zake. Na magoli kama yale sio magoli ya bahatisha nduluti, yale ni magoli ya uwezo, ni magoli ambayo si kila mchezaji katika ligi ya Tanzania anaweza akafunga. Magoli kama yale wanafunga ndio ukisikia solo. Unajua solo artist, yani msanii mmoja.
Msanii mmoja.
Ehe. Sasa ndilo lile ndio goli la Libasse Gueye, goli la solo, yani kafanya kazi yote peke yake na akaenda kafunga na solo na huyo solo na solo ambaye ni Libasse Gueye, namjua Solo Thang. Nyinyi mliko bado mjaja town.
Kuna solo mwigizaji.
Achana na solo Thing mwenyewe mwanazoni alokomaa. Ukitaka kumfahamu Solo Thang mwenyewe nenda kasikize ngoma moja inaitwa Mtazamo. Yuko na Afande Sele humo, yuko na Profesa Jani, hatari sana Mtazamo hilo. Watu wa zamani.
Semaji, tumalize na hili la Jonathan Sowah. Adhabu yake tumeona mitandaoni kwamba amerudishwa kutrain na timu ya vijana. Hii iko vipi?
Kama mlivyosikia kuhusiana na Jonathan Sowah. Sowah alikuwa akishutumiwa na makosa ya utovu wa nidhamu, na baada ya kushutumiwa akashtakiwa kwenye kamati ya nidhamu ya Simba Sports Club ambayo inaongozwa na kamanda mstaafu Suleiman Kova ambaye ndio mwenyekiti wa kamati hiyo. Sowah akaitwa mbele ya kamati kuelezewa tuhuma zinazomkabili na akakiri makosa yanayomkabili, na baada hapo kamati ikatoa hukumu. Hukumu iliyotoka kwenye kamati ya nidhamu ya Simba Sports Club ni kwamba Sowah atatozwa faini, na adhabu ya pili ni kwamba anarejeshwa kwenda kufanya mazoezi na timu zetu za vijana, ikiwa ni kipindi cha maangalizo, kipindi cha kumwangalia kama kutakuwa kuna mabadiliko ndani yake, basi atarejeshwa kwenye timu kubwa kuja kuendelea na majukumu yake. Kwa hiyo yupo kwenye kipindi cha maangalizo ili kuangalia, je, yale ambayo alikuwa akituhumiwa nayo wakati yuko na timu kubwa kuna mabadiliko ndani yake. Ni hilo tu.
Shukrani.
Semaji, tueleze labda hapa kabla kusimama.
Libasse Gueye hawezi tena kufunga, ndo mara yake ya mwisho. Nimeona leo amefunga goli zuri sana hili. Semaji, unalizungumziaje pia?
Yeah, walisema hivyo watu kwamba Libasse Gueye hatofunga tena.
Yes,
Ameisha, ni machachari, sio hatari.
Ah, we.
Itakuwa kuelewa, itakuwa mwezi mtukufu.
Watu wana roho mbaya. Libasse Gueye ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa sana na unalaiti kama kila pasi ambayo Libasse anaitoa kwa maana ya pasi ya goli ingekuwa inatumika kufunga, basi Libasse angekuwa na asisti nyingi kweli kweli. Libasse Gueye na Anicet Oura ndiyo alionifanya mimi nifikiria kwamba wakati mwingine tunaweza tukamhukumu mchezaji kwamba ana asisti chache na sio mchezaji mzuri, kumbe anatoa pasi nzuri lakini hazifanyeje, hazitumiki. Kwa hiyo Libasse Gueye ni katika hao wachezaji ambao wanafanya kazi ipasavyo, wanatoa pasi elekezi, lakini kwa bahati mbaya zinakosekana. Lakini leo ameonyesha kile ambacho yuko nacho, amechukua mpira, amekati uwanja, ameingia, akapata nafasi, akashoot na ikawa goli. Ni moja kati ya goli bora sana, goli la juhudi binafsi, goli ambalo mtu amepambana kwa uwezo na nguvu zake. Na magoli kama yale sio magoli ya bahatisha nduluti, yale ni magoli ya uwezo, ni magoli ambayo si kila mchezaji katika ligi ya Tanzania anaweza akafunga. Magoli kama yale wanafunga ndio ukisikia solo. Unajua solo artist, yani msanii mmoja.
Msanii mmoja.
Ehe, sasa ndilo lile ndio goli la Libasse Gueye, goli la solo, yani kafanya kazi yote peke yake na akaenda kafunga na solo na huyo solo na solo ambaye ni Libasse Gueye, namjua Solo Thang. Nyinyi mliko bado mjaja town.
Wadogo.
Kuna solo mwigizaji.
Achana na solo Thing mwenyewe mwanazoni alokomaa.
Solo mwimbaji.
Ukitaka kumfahamu Solo Thang mwenyewe nenda kasikize ngoma moja inaitwa Mtazamo. Yuko na Afande Sele humo, yuko na Profesa Jani, hatari sana Mtazamo hilo.
Watu wa zamani mnaelewa.
Watu wa zamani.
Bwana semaji, tumalize na hili la Jonathan Sowah.
Tuache.
Adhabu yake tumeona mitandaoni kwamba amerudishwa kutrain na timu ya vijana. Hii iko vipi?
Kama mlivyosikia kuhusiana na Jonathan Sowah. Sowah alikuwa akishutumiwa na makosa ya utovu wa nidhamu, na baada ya kushutumiwa akashtakiwa kwenye kamati ya nidhamu ya Simba Sports Club ambayo inaongozwa na kamanda mstaafu Suleiman Kova ambaye ndio mwenyekiti wa kamati hiyo. Sowah akaitwa mbele ya kamati kuelezewa tuhuma zinazomkabili na akakiri makosa yanayomkabili, na baada hapo kamati ikatoa hukumu. Hukumu iliyotoka kwenye kamati ya nidhamu ya Simba Sports Club ni kwamba Sowah atatozwa faini, na adhabu ya pili ni kwamba anarejeshwa kwenda kufanya mazoezi na timu zetu za vijana, ikiwa ni kipindi cha maangalizo, kipindi cha kumwangalia kama kutakuwa kuna mabadiliko ndani yake, basi atarejeshwa kwenye timu kubwa kuja kuendelea na majukumu yake. Kwa hiyo yupo kwenye kipindi cha maangalizo ili kuangalia, je, yale ambayo alikuwa akituhumiwa nayo wakati yuko na timu kubwa kuna mabadiliko ndani yake. Ni hilo tu.
Shukrani. Semaji, tueleze labda hapa kabla ligi kusimama.